Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Wakati Mheshimiwa Waziri alipoliangazia swala hili, lau kama serikali ingetilia maanani na kuangalia njia ya kuzuia jambo hili, leo tusingekuwa tunazungumzia maafa ya zaidi ya watu 90 katika nchi yetu ya Kenya. Na hivi sasa lazima tuangalie zile nyumba ambazo tunaambiwa ni nyumba za ibada ambazo zimekuja sasa nyingi sana kwa majina tofauti tofauti. Mheshimiwa Alice amezungumzia wakili ambaye alikuwa akiitwa Wakili Magri, ambaye yeye aliweza kuua mke wake na kumchoma, kuua watoto wake na yeye mwenyewe pia kujiua baada ya kuingizwa katika kanisa na mhubiri mmoja aliyekuwa anajiita Anne Wanjiru. Kwa hivyo sisi wakati tunazungumzia suala hili, kuna madhehebu mengi sana ambayo yamekuja, na tukubali kama Wakenya jambo ambalo linazungumziwa, jambo la Illuminatism ni jambo ambalo limeingia sana katika taifa letu, na watu wanaingizwa katika mambo ya kishetani wakitumia jina la dini ambapo si kweli. Juzi tu tumeona mwanamke ameweza kumkatakata mtoto na kumdunga visu na kuweza kula vitu vyake vya ndani. Hayo ni mambo ambayo si mambo ambayo zamani yangeweza kufanyika, lakini lazima tujiulize tuko wapi, na sisi pia kama viongozi tuwe karibu na wapiga kura wetu. Mheshimiwa Owen na waheshimiwa wengine wa Kilifi, mungekuwa kila wakati mko karibu na watu wenu waliowapigia kura na kuwatembelea, jambo hili lingekuwa limejulikana haraka. Haiwezekani maiti zaidi ya 200 iweze kuzikwa wasitoroke na jambo hili lisijulikane. Hakuna siri ya watu wawili, ikizidi tu watu wawili hiyo si siri tena, lazima itajulikana. Ni masikitiko makubwa tunajiuliza maisha ya Mkenya yako wapi? Wakati unasema kuna uhuru wa kuabudu, ujue pia kuna haki ya Mkenya ya kimaisha, ambayo haki ya Mkenya ya kimaisha lazima ilindwe na lazima ichungwe, na hakuna uhuru ambao hauna kizuizi. Uhuru wowote lazima uwe na kizuizi. Huwezi kuwa na uhuru wa kuabudu katika hali ya kuhujumu wananchi wengine katika maafa kama haya. Ni masikitiko makubwa sana. Tena huyu Pastor Mackenzie akiwa polisi anasema hamjui mnachopigana nacho kitawaramba. Matamshi hayo ni matamshi ambayo yanatuambia kwamba huyu hayuko peke yake, na lazima uchunguzi thabiti uchunguzwe, tujue lile kundi lake ambalo anafanya nalo kazi ni kina nani, ama ni watu gani ambao wanampatia nguvu kuweza kufanya jambo hili pasi na kuwa na kigegezi na pasi na kuwa na uoga. Mheshimiwa Spika, sasa lazima tuangalie shughuli zile zetu za kidini ziwe zinaangaziwa, ama tuweke ile tunasema kudhibiti, kwa Kiingereza regularization, to regulate mambo ya makanisa, mambo ya nyumba nyingine za kidini, lazima tu regulate, tujue ya kwamba tutaweka vidhibiti gani ili tujue hizi shughuli zinazofanyika katika nyumba hizi za ibada ni shughuli gani. Tusiangalie tu itikadi kali katika mambo ya Al-Shabaab, lakini tujue itikadi kali ziko katika nyanja nyingi sana. Hata sisi kule kwetu kuna wakati kulikuwa na shehe fulani anaambia watu wasiende shule, wasisome. Kwa hivyo jambo hili liko katika sehemu nyingi sana. Tufungue sana macho yetu na tuangalie sehemu nyingi sana katika mambo ya itikadi kali zinapatikana vipi na zinafanyika vipi. Hata katika taasisi zetu za masomo, taasisi zetu za vyuo vikuu, mambo haya yanafanyika na ndio yanaletea tunaweza kuwa na mambo mabaya kama haya. Mheshimiwa Spika, nasema pole sana kwa jambo hili, kwa tukio hili, kwa wale ambao wamepoteza familia hizi, lakini sasa vikosi maalum vipelekwe pale, kuwekwe fence na kuangaliwe kinaga ubwaga, ijulikane wale wote ambao wamepotea na wote ambao wamezikwa, maiti zao zipatikane, na wale ambao bado wako katika hali mbaya waweze kuokolewa ili waweze kurejesha uhai wao. Nataka niseme, Wakristo wanasema sio wote wanaomuita Bwana watauona ufalme wa mbinguni, na tuna wale ambao ni wachungaji lakini si wachungaji wa ukweli, mitume ya uongo. Kwa hivyo lazima tuwe macho jamani.
Member for Turkana.